Katika sherehe ya uzinduzi wa KANZIDATA ya madereva ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, CHAWAMATA TV imeweza kuongea na mwanachama wa TATOA pamoja na kiongozi wa madereva kuhusiana na utendaji kazi wa KANZIDATA.
Mfumo ambao umezinduliwa leo ni mfumo salama, ni mfumo ambao utashirikisha wamiliki wa malori pamoja na madereva. Hakuna mmiliki wa malori ambaye yuko salama kama hakuna madereva ambao wako salama. Kwa hiyo ni mfumo ambao unatufanya wote kuwa kitu kimoja, wamiliki pamoja na madereva.
Tujue katika mfumo kwa wale madereva ambao watakuwa kanjanja, je, wataendana na huu mfumo wa uzinduzi wa KANZIDATA?
Itakuwa sio rahisi kwa sababu tunachokifanya hapa ni kuleta nidhamu na kuleta uweledi katika kazi. Sawa. Integrity pamoja na professionalism. Kwa hiyo dereva kama atakuwa ameharibu kwenye kampuni A, maanake atakapokwenda kwenye kampuni B, basi kampuni B ina uwezo wa kuingia kwenye KANZIDATA kuangalia na kuangalia rekodi za huyu dereva. Kwa hiyo hii itatusaidia sana kuhakikisha kwamba madereva wazuri ndio wanabaki katika mfumo na wale madereva ambao sio wazuri basi wanatolewa au wanajitoa automatic kwenye mfumo.
Unawaambiaje na wale madereva ambao wanafanya kazi kwa weledi na wameondoka kwenye kampuni A na sifa nzuri na wanaenda kwenye kampuni B? Je, huu mfumo kwa wale madereva wenye tabia njema unaenda kuwafanyia nini cha ziada?
Huu mfumo unaongezea nafasi, unaongezea sifa wale madereva ambao wanaondoka kwa usalama katika kampuni kwa nyingine, inakuwa haina shida, kwa sababu kama ukija kuomba kazi tukakupokea vizuri, umefanya kazi na umeona kwamba kwa wakati huo umekutana na changamoto ambazo huwezi kuendelea na kazi, ni jambo jema ukaaga. Kwa hiyo tunakupa certificate of service na tunaagana vizuri. Kwa hiyo hata tukiulizwa, maanake tuna cha kusema kwamba huyu dereva hana shida. Kwa hiyo itawasaidia sana wale madereva ambao wanafanya kazi zao vizuri na kwa weledi. Lakini pia mfumo utasaidia hata kuwabadilisha wale madereva ambao wale madereva wachache ambao wamekuwa hawajajitambua bado kwamba kazi yao ni kazi ya kitaaluma kama ilivyo udaktari, kama ilivyo ualimu, kama ulivyo unahodha. Kwa hiyo itawasaidia pia kuwarudisha kwenye mstari, wakibaini kwamba nikiharibu sehemu moja basi sio rahisi kupata kazi sehemu nyingine, kwa sababu huu mfumo utakuwa ni mfumo wa wazi na matransporter wengi sana watakuwa wana access ya kuweza kuingia na kupata taarifa za madereva.
Katika ukumbi wa hoteli ya Rotana kwa ajili ya uzinduzi wa database ya madereva ambayo imeandaliwa na Chama cha Wamiliki wa Malori Tanzania TATOA. Pamoja nasi TATOA, vyama vya wafanyakazi, lakini pia kulikuwepo na ushiriki wa Mheshimiwa Waziri Mkuu katika uzinduzi huu. Ukitizama malengo ya TATOA kadiri ambavyo imeelezwa hapa, malengo ni mazuri, na sisi tunadhani kama chama ni jambo zuri kwa sababu TATOA wanakusudia kupata na kutunza taarifa za madereva, lakini kuwepo taarifa mbalimbali za ajali. Hilo ni jambo jema. Lakini pia sisi kama chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania tunasisitiza kwamba kama ambavyo TATOA wameeleza katika mpango wa uzinduzi wa database hii na pia kupitia maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba pia database hii iweze kuunganishwa na database nyingine kwa mifumo mingine. Sisi tunasema itumike kwa malengo yaliyokusudia, isije ikatumika vibaya katika kuhakikisha wana wadhibiti madereva ama kublock madereva kutoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine. Waache uhuru wa wafanyakazi kufanya kazi, lakini pia wafanyakazi watekeleze wajibu wao kwa mujibu wa sheria. Wakati wa kuacha kazi kwenda kwenye kampuni nyingine, wanapaswa kufuata taratibu za mujibu, kwa sababu vinginevyo kama wafanyakazi wataondoka bila kufuata utaratibu, watakutana na majina yao kuwekwa kwamba waliondoka kwenye kampuni nyingine bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo tunawashauri madereva wanapotaka kuacha kazi ama wanapoachishwa kazi wafuate taratibu ambazo zimeainishwa na sheria ili kuondokana sasa na changamoto ya kuonekana kwamba wameenda kwenye kampuni nyingine na wameambiwa kwamba kwenye kampuni nyingine hawakuondoka vizuri. Moja ya jukumu lao kama wafanyakazi, wahakikishe wanapoacha kazi wanapewa certificate of service ama cheti cha utumishi. Mheshimiwa Waziri Mkuu katika hotuba yake ameeleza bayana kwamba mfumo huu ni mzuri na utumike kwa malengo aliyokusudia. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu amekumbusha waajiri pia kutimiza haki kwa wafanyakazi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa salamu za Mheshimiwa Rais kwamba anatutakia mwaka mpya, mwisho wa mwaka mpya na mwaka mpya ujao. Lakini pia ametukumbusha madereva tuhakikishe katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka tuna endesha magari kwa uangalifu, tunafuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali. Kama ambavyo mnafahamu mwisho wa mwaka kunakuwa na ajali nyingi, kwa hiyo hiyo imekumbushwa sana na serikali na tunaomba madereva wazingatie hayo.